E bwana, kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TMA. Yes, ni mechi ambayo Young Africans yuko katika hatua ya 16 bora katika mtifuano huo, ni CRDB Confederation Cup au FA. Yes, kama kawaida tunafahamu kwamba Dar es Salaam Young Africans kwenye kilele cha furaha wakiwa wanaongoza ligi ya NBC Premier wakiwa na alama 41, lakini wanaendelea kujishikiza katika kombe hili kutafuta mafanikio pia. Yes, tumeona Hussein Masalanga katika mechi ya mwisho ya NBC Premier League dhidi ya Pamba Jiji akicheza akionyesha ubora wake, lakini tutakuja kushuhudia mechi hii anaanza Hussein Masalanga, Yao kwa Satora ambaye amekuwa sababu, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika ubora wake naye pia ataanza katika kikosi hicho. Hakika Young Africans wanahitaji kwenda hatua ya nane bora kutoka kwenye 16 bora siku ya kesho. Kama watashinda wataenda hatua ya nane bora, huku Frank Assinki ambaye ni mbadala wa Dickson Job naye pia atakuwepo pale. Recently kwamba ni Young Africans ikiwa inapambana kutetea mataji ambayo yote imekuwa ikiyamiliki. Again is Frank Assinki, huku tukishuhudia pia mwamba kutoka visiwani Zanzibar Ibrahim Abdullah Bacca naye in the house in the beauty could be there, atakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha defensive line of Young Africans inakuwa safe na salama zaidi, huku tukishuhudia mabadiliko kadhaa ambayo yanaweza kufanywa katika eneo la katikati, tukimshuhudia Duke Abuya akisimama katika eneo la kiungo pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Nadhani hapa mnafahamu show za Duke Abuya, lakini mnafahamu show za Mudathir Yahya Abbas. Huku tunashuhudia tena kuna balaa lingine jipya ambalo limeingia, performance top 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 performance, ni attacking midfielder wa moto kweli kweli ambaye tunafahamu kazi yake, ukiachana na Mudathir Yahya Abbas ambaye amekuwa na kiwango bora katika mechi dhidi ya Pamba Jiji akiingia kambani mara mbili, Duke Abuya ambaye amekuwa kiungo wa kuaminiwa mpaka sasa anavaa kitambaa cha unahodha, yani akiwa kama nahodha wa Dar es Salaam Young Africans Late Galacticos the Green Yellow Army. Lakini pia tunashuhudia Starboy Allan Okello ambaye amekuwa wa moto kweli kweli katika NBC Premier League, assist 4 pamoja na goli moja. Yes, Pacome Peodoh Zouzoua Eli Professor X Factor ya Young Africans kesho TMA kazi wanayo. Yes, kazi wanayo. Young Africans wanaendelea kujipanga kweli kweli, wanahakikisha kwamba kila kombe watalibeba, wanalihitaji kwa udi na uvumba. Unaelewa udi na uvumba wewe? Haya, Pacome Peodoh Zouzoua hapo, bila kumsahau the Osborne, mtoto wa pasta huyu ni Maxi Mpia Nzengeli, naye pia ana jambo lake siku hiyo ya kesho, lazima aanze katika kikosi. Kwanza, faida yake ya kwanza anakupa energy yenyewe na kwa maana kwamba kupambania na mipira, lakini pia anakupa faida ya kushambulia, anakupa faida ya kumiliki, lakini Starboy Allan Okello anakupa vision, lakini pia anakupa mwendo kwenye team, anakupa assist, anakufungia goli. Ikumbuke kwenye CRDB Confederation Cup Allan Okello Starboy ana bao moja tu na asisti moja, lakini kwenye ligi ana bao moja na asisti tatu nne, kwa maana ya hat-trick aliyoifanya, pass tunasema assist hat-trick ambayo alipiga, huku the coming of new ex soldier, mwana wa mfalme Mgadafi Prince Dube anakuwepo pia katika kikosi cha wananchi siku hii ya kesho. Ina maana TMA ndo wameenda kufa hivyo, hakuna story tena zaidi ya mauaji ya marehemu TMA. This is a prediction, the house of the building, na nikwambie tu kwamba moto umewaka.